Mengi tumeyaona barabara hii ya East Africa. Barabara hii kabla haijajengwa huku kulikuwa ni mbuga, mashamba, hakuna alikuwa mawasiliano kabisa. Lakini baada ya barabara hii kujengwa, kwa kweli tumeona mwendo kasi wa maisha wananchi umebadilika. Lakini baadaye sisi kama wazaliwa wa huku ambao walikuwa hatujui maana ya lami, tumekuja kupata madhara makubwa sana kwa ajili ya hii lami, kwa ajili ya ndugu zetu. Ndugu zetu wamekufa wengi, wanagongwa, wanavuka barabara hawajui, hamna michoro. Sasa baadaye lakini tumekuja kulia, lakini baadaye tukaja kupata watu wa TAKUKURU. Tumekuja tumekaa kikao rafiki na watu wa TAKUKURU, tumefanya kikao pale, tumeibua mambo mengi, lakini imeibuliwa mambo makuu kama matatu au manne. Lakini moja kubwa ambayo imechukua fimbo ambayo ndio mpaka leo tunaongelea barabarani ni barabara ya East Africa. Maana barabara hii sisi tunavyoiona ni barabara ambayo mwendo kasi magari makubwa yanapita, magari madogo yanapita, lakini mwendo kasi ule ni mkubwa sana. Lakini baadaye tukasema tutawafanyaje ndugu zetu ili tuweze kuwaokoa, ili waweze kutambua hata mazingira haya kwamba barabara hii ni ya mwendo kasi. Michoro mpaka leo imetusaidia. Mpaka leo tulipofika hapa, kwa kweli kutoka siku ile mpaka leo hakuna tena kifo ambayo imetokea.
Mtazamaji, hayo ni baadhi ya mafanikio ya programu ya TAKUKURU Rafiki, programu iliyojikita katika kusaidia kutatua kero ambazo kama zisipotafutiwa ufumbuzi zinaweza kusababisha vitendo vya rushwa. TAKUKURU TV imefika mkoani Arusha na kuzungumza na wakazi wa kata ya Terrat ili kuelezea ni kwa namna gani programu ya TAKUKURU Rafiki imesaidia kutatuliwa kwa kero ya siku nyingi ya kutokuwepo kwa vivuko katika barabara ya Afrika Mashariki, hali iliyosababisha kuwepo kwa ajali za mara kwa mara.
Miaka ya nyuma ilikuwa ajali zilikuwa ni nyingi sana. Ilikuwa yani watu wanagongwa muda, yani mara nyingi, mara hata mifugo ikivuka inagongwa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ajali tena iliyokuwa imetokea mara kwa mara. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Tangu hiyo kivuko imewekwa, ajali zimeshapungua kabisa, tofauti na pale mwanzo kabla hawajatuwekea kivuko. Kwa hiyo yani sasa hivi zile matatizo ya ajali mara kwa mara hapo barabarani hamna tena.
Kwanza tunashukuru kwa kuwekewa kivuko hapa kwa ajili ya waenda kwa miguu. Barabara hii ilikuwa ina ajali nyingi sana, lakini toka imewekwa kivuko hapa, imewekwa zebra, ajali zimepungua kwa kweli. Madereva wanaheshimu sheria za barabara, wakifika wanapunguza mwendo, zile ajali za mara kwa mara zimepungua kwa kweli.
Je, TANROADS mkoa wa Arusha walipokeaje kero hiyo na hatua zipi zilichukuliwa?
Tulipata kero kutoka kwa kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU mkoa na ofisi ya diwani kata ya Terrat kuhusu uwepo wa kutokuwepo na vivuko katika barabara hii ya bypass. Kwa kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU tuliweza kuweka vibao, tukaweka road marking na sehemu za kuvukia watu, na kwa kiasi kikubwa zinasaidia kwa sababu watu wamekuwa ni wengi maeneo haya na kumekuwa kuna ajali za mara kwa mara. Tumekuwa tunaweka hizi sehemu za kuvuka, tunaweka alama ili tu kupunguza hizi ajali, kuwa na barabara ambazo zitaweza kuchangia kwenye uchumi na masuala ya kijamii. Na moja hiyo sehemu iweze kuchangia, lazima barabara iwe salama, na barabara iweze kuwa salama lazima iwe na sehemu za kuvukia na sehemu ambazo zilikuwa zinaeleweka kabisa kwa ajili ya kuepusha ajali.
Mtazamaji, lengo mojawapo la programu ya TAKUKURU Rafiki ni kutatua kero kama ulivyosikia wakazi wa kata ya Terrat kutoka mkoani Arusha. Tukumbuke, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Tutimize wajibu wetu.